Ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi mwaka 2025-26. Jana Saliboko amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga bao katika msimu mpya mara baada ya KMC kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya klabu ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Lakini pale ya Mkwakwani jijini Tanga, Cleophas Anthony Mkandala alienda kambani kwa upande wa klabu ya Coastal Union akipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Tanzania Prisons.
Kibe kurudi bado mpaka Ijumaa umesema?
Kibe naye anashangaa.
Kurudi
Si mliaga. Ulisema unaombea ruhusa.
si leo tena UEFA.
Ratiba hujasikia
Ah,
Leo UEFA.
mkeka huo.
UEFA.
Kwa hiyo kesho Ijumaa. Hapo weekend kuna game ya Arsenal na Man City.
Ah, ndio. Ah.
Jamani nyie.
Kwa hiyo
Hapo weekend kuna mechi Yanga yupo Angola, ameshafika ana kazi kesho.
ndio. Eh.
Simba yupo Botswana, Singida yupo Rwanda, Azam yupo Sudani Kusini madam.
Waambie tu ratiba bado ngumu. Wasubiri hadi tutakaporudi.
Hello.
Kwa hiyo wiki ipo busy.
Ah, basi
Usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya ndio show ambazo zinaendelea.
ndio.
Na jana kuna watu ambao walikuwepo kazini na yawezekana kuna timu moja saizi mashabiki wake inabidi game iangalie mpaka dakika 90 zinapokamilika.
Oh.
Majogoo wa jiji klabu ya Liverpool kwenye ligi ya soka pale nchini England, ukiwatazama washindi kiwepesi.
Ndio.
Na jana walikuwa nyumbani Anfield Stadium, walikuwa wanacheza na Atletico Madrid, vijana El Cholo Diego Simeone.
Ndio.
Ndio.
Mpaka nafika dakika 90 mzigo 2-2.
2-2.
Watu wanajua shughuli imeisha.
Imeisha.
Tumeenda kwenye zile za 90 plus za nyongeza, majogoo wa jiji wanapata ushindi wa bao 3-2.
Eh. Eh.
Kwa sababu mashabiki wao unapopiga piga, unapoangalia mechi, maji yawe mengi na Panadol ziwe jirani.
Ndio. Karibu.
Au sasa hivi watakuwa wamekalili kabisa kwamba sisi ni wazee wa mwishoni, namaliza shughuli pale inapomalizika.
Kuna siku itakuja kung'ang'ania.
Eh, inawezekana.
Lakini pia ya bingwa mtetezi PSG naye jana kaanza kampeni yake pale Paris kwenye jiji la Mara, alikuwa na kazi mbele ya Atalanta kutoka pale nchini Italia. PSG alipata ushindi wa bao 4-0. Na game nyingine ilikuwa ni pale Allianz Arena, watu walikuwa wana TBT finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2012, alikuwa ni Bayern alikuwa anacheza na Chelsea. Jana ndugu zetu wa Chelsea wanatambulishwa kwenye usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya,
Da.
Okay.
walipasuka chuma 3-1.
Kuna mtu alisema Chelsea ni mtu wa kufanya vitu vizito kweli kweli anapokutana na hizi timu kubwa kubwa.
Ndugu zangu hao bwana.
Jana imegoma. Kane pia akienda kambani mara mbili.
Ah, jana haikuwa hivyo.
Na jana mzee wetu MC Jongo alipiga jezi ya Chelsea.
Da.
Okay.
Lakini pia Ajax alipasuka bao 2-0 mbele ya Inter Milan. Lakini pia game nyingine ya Slavia Praha mbele ya Bodo ilikuwa ni 2-2. Olympiacos mbele ya Pafos chuma ilisimama 0-0. Leo hii pia kama kawaida show zinaendelea za usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya.